Tuko hapa VETA leo kwa ajili ya kuwaona kina mama ambao wameanza VETA. Tuna wanafunzi 10 ambao tuliwaleta VETA. Mmoja alianza tangia mwezi wa 4 na wengine wameanza mwezi wa 5. Na masomo yao yatachukua miezi 2 mpaka miezi 3. Kwa hiyo nimefarijika kuona wote ambao walijisajili kuja VETA wamekuja na wote wanaendelea na masomo. Kwa hiyo kwa upande wangu inanifariji sana na najivunia.
Tumepokea wanafunzi wa kike wanne na tangu tarehe 15 mwezi huu, mwezi uliopita ndo tumeanza kozi, na tunafurahi kwa sababu wakati mwingine watu tunakuwa na changamoto za kupokea wanafunzi wa jinsia ya kike kwenye fani yetu huku kwenye ujenzi. Sasa tunawashukuru kwanza TAWA kwa kutuletea hawa, kidogo tunakuwa kidogo ajenda imebalance, ingawa sio kwa kiasi kikubwa, lakini kwa hawa tulionao tunashukuru sana. Lakini pia tunaendelea kuencourage TAWA, kama kuna wengine mnaweza mkawaleta na muhamasishe, na lakini pia sisi tunawahamasisha hata hao waliopo, ili wakitoka hapa baada ya mafunzo waende wakawahamasishe wengine kwamba fani ya ujenzi haina jinsia, ni yoyote yule tu anaweza, ni yeye wa kike au wa kiume anaweza kujiunga nayo. Kwa hiyo kwa hapa tulipo kwenye mafunzo kwa sasa hivi wako, nadhani umeshawaona, wako kwenye kazi ya vitendo wanafanya. Kwa hiyo tunakuwa na darasani na nje ya darasa. Na maana tukisema nje ya darasa, ina maana tukishaelekezana darasani tunakuja nje ya darasa sasa vile tulivyoelekezana tunakuja kuvifanyia kazi. Kwa hiyo kwa hapa maendeleo yao sio mabaya sana. Sio mabaya ingawa bado ni mwanzo, na tuliwahoji wakasema wako tayari kujifunza. Kwa hiyo na sisi kama walimu tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia kutimiza kila ambacho wamekuja kukifanya hapa. Kwa hiyo tupo nao na tunaendelea nao vizuri kwa kweli, tunashukuru mahudhurio yao ni mazuri na wako tayari kujifunza hiki ambacho wamekuja kukisomea safari hii ya ujenzi.
Kwenye ujenzi tumejifunza kufyatua tofali, tumejifunza kuchimba msingi, kujenga msingi, kumwaga zege, pia kufunga kunanili kuseti, kufunga boksi hivyo na vitu vingine mbalimbali.
Ni fani ya ujenzi imenivutia kwa sababu nimeanzia tokea nipo kijijini Muhaga kujenga kuanzia msingi mchini mpaka kumwaga zege mpaka sasa hivi nimefikia kujenga majumba mengine mpaka kupeua.
Katika ujenzi naweza kuseti, kupima vipimo vyote, kusimamisha matofali na hadi kupiga plasta pia.
Na washauri wanawake wenzangu ambao bado wanasitasita kuingia kwenye miradi mbalimbali, ukiachana na huu wa ujenzi. Wanawake tusibaki nyuma. Kiukweli tuondoe uoga, tuondoe udhaifu, tuondoe unyonge. Kwani mwanamke na mwanaume wote tunatakiwa tupambanie maisha ili tufike mbali. Kwa maana wale wote wanaojiona kwamba wao wapo katika uoga, wanaogopa, wasiogope. Kwani kazi yoyote ni kazi, ili mradi uweze kuongezea kipato katika familia. Utakapokaa nyuma wewe umekaa pembeni, kuna matatizo kibao katika familia. Watoto wanataka kusoma, watoto wana malazi, kuna matatizo mbalimbali ya familia. Sasa wewe ukijikunja kukaa pembeni bila kujituma, bila kufanya kazi, unadhani alafu utakuja kumuandama mwanaume, kumlaumu, hawezi, animizii kila kitu. Kwa maana hiyo nawashauri wanawake wenzangu, tusibaki nyuma, tusiogope, tupambanie maisha.
Ujuzi huu ninaopata kwanza nautegemea, ambaye nikishatoka hapa VETA kwanza naenda kuboresha maisha yangu, pia mazingira yangu nyumbani, pia kuwafundisha wamama wenzangu huko nyumbani na kuwahamasisha wengine ambayo tusiwe tunakaa tu nyumbani, tujitume, tujitoree kama hivi kwenye miradi kama hii, tuwe tunajiunga ili na sisi tutoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mimi ni mama wa familia, lakini ni mama wa familia, ni mgane, sina mume, lakini nimevutiwa na hii fani ya kuja huku. Namshukuru mamangu kwa kukubali kunilelea watoto wangu, mimi kuja kuendeleza ujuzi.
Mimi ni mama wa watoto wawili na miaka 39, lakini umri wangu huu au kuwa na watoto haijakuwa kizuizi mimi kutokujiendeleza na kazi za ujenzi. Kwanza natoa shukurani sana katika familia yangu kwa kunisapoti kutokana yani na watoto wangu. Yani mpaka mwenyewe nilikata tamaa, sikutegemea kama nitakuja huku, mpaka nilikuwa nilishakata tamaa nikasema mimi sitoweza kwenda kwa sababu ya watoto. Lakini namshukuru mama yangu Namshukuru kakaangu, wamenisupport, wameniambia wewe nenda, watoto tutawaangalia, tutawalea. Pia na watoto wangu pia nawashukuru kwa kuniambia mama yetu wewe nenda, sisi tutabaki na familia kama mjomba, mama, bibi wapo, tutakaa nao. Kwa kweli nawashukuru sana mpaka kubaki na familia yangu na mimi kuja huku VETA. Naamini nitakachokipata huku, najua familia yangu na wao pia watafurahia sana kwa kutokea ujuzi huu wa ujenzi.
Mimi ni mama wa mtoto mmoja na miaka 24, ni single mother. Napenda kutoa shukrani kwa dhati kwa mama yangu kwa kunishauri kuingia kwenye huu mradi, na dada yangu pia kwa kukubali kunilelea mwanangu kwa kipindi hiki mie nipo hapa VETA mpaka nitakaporudi. Namshukuru sana dada yangu.
Mimi hapa unaweza ukaniona niko kwamba labda ni msichana mdogo, Lakini ni mama mwenye watoto ambao ni wakubwa, ambao nao wana watoto wenzao. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mume wangu kipenzi ambaye toa nafasi ya kukubali kwamba nimuache yeye mimi niende tena kwenda kupata elimu. Kiukweli namshukuru Mungu. Kwa maana hiyo familia sio sababu ya wewe mwanamke eti kuto kufanya maisha yako yaende mbele eti kwa sababu ya familia, sio kweli.
Kwa hiyo kwa hayo machache naweza nikasema fani ya ujenzi tunawakaribisha hawa waliopo na hata wengine kwa intake itakayokuja. Sio mbaya, mnaweza mkazidisha hata idadi kama uwezo utakuwepo wa kuwaleta hawa mabinti na kina mama kwenye fani ya ujenzi. Kwa hiyo karibuni sana TAWA VETA Chang'ombe, Dar es Salaam.